Binadamu uliye karibu naye ni kiumbe asiyekwepeka, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya 99% na kitu unamhusisha na yeye. Amen. Tumeandaa kongamano, tunamtafuta nani? Jirani. Praise wanaimba, wanamwimbisha nani? Jirani. Tunasimama kufundisha, kumfundisha nani? Jirani. Hata kama unawaza kuoa, utaoa au utaolewa jirani. Hata kama unataka kupata watoto, wawe kama jirani. Yaani hata kama unataka kuanzisha kanisa, lazima liwe na jirani. Ukitaka kufungua duka, lazima muuzie jirani. Yaani hata hizo nguo ulizovaa umemvalia jirani, kwa sababu bila yeye usingekuwa hivyo. Ndio unasema mchungaji, mimi nimejivalia tu. Hamna. Wakati ukiwa chumbani kwako, watu wa kwanza kuwawaza jirani, kwamba atanionaje na nguo hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Niliwaahidi ya kwamba tutazungumza mambo ya familia, namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu ndani ya familia. Na sisi wote hapa tumetoka kwenye familia, si ndio? Kuna mtu hapa hajatoka kwenye familia jamani? Sisi wote tumetoka kwenye familia. Kanisani tunakusanyika kwa muda, lakini mahali ambapo ndio senta yetu ni kwenye familia. Na ndio maana hata shetani anajua ili aweze kutuvuruga ni kwenye familia. Anajua akikuvuruga kwenye familia, Ukristo wako unakuwa useless. Kwa sababu Ukristo unakuwa vizuri kama unatokea kwenye familia. Kwa sababu kanisani tukikutana na watu ambao kwenye familia hawako sawa, hapo kanisani tutaabudisha watu wa ajabu. Amen. Kwa hiyo niliwaambia tunataka tufundishane mambo machache kuhusu kiumbe huyu anayeitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, mwambie najifunza kuhusu wewe. Mwambie yote haya najifunza kuhusu wewe. Tena mwambie kabisa kwamba wewe huna shida. Yaani wewe huna shida kabisa. Ndio maana nilikwambia we imagine asingekuwepo huyo, nini kingekurudisha mbinguni? Yaani mapambano na vita yote ni kwa sababu ya nani? Ya huyo. Na nilikuwa nawaambia watu wengine kwamba bahati mbaya sana huyo jirani yako hakwepeki. Yaani huwezi kusema utamkwepa, haiwezekani. Kwa sababu maisha tunayoishi, tunaishi ili ufanikiwe, lazima ufanikiwe kwa sababu ya huyo jirani yako. Hakwepeki. Hebu niambie, utafanya kitu gani ambacho huyo jirani yako atakuwa hahusiki? Ndio maana nilikuwa nakanusha ile sentensi watu wanasema, mimi potelea pote nikosane na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia hiyo sentensi unaweza ukafikiri mtu wa kiroho, lakini hakuna mpagani kama huyu. Yaani wewe ukosane na sisi wote, alafu useme unabaki na Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe anabakije na wewe? Umekosana na uumbaji wake wote. Kwa hiyo huyo binadamu uliye karibu naye ni kiumbe asiyekwepeka, kwa sababu chochote unachotaka kukifanya 99% na kitu unamhusisha na yeye. Amen. Tumeandaa kongamano, tunamtafuta nani? Jirani. Praise wanaimba, wanamwimbisha nani? Jirani. Tunasimama kufundisha, kumfundisha nani? Jirani. Hata kama unawaza kuoa, utaoa au utaolewa Jirani. Hata kama unataka kupata watoto wawe kama jirani. Yaani hata kama unataka kuanzisha kanisa lazima liwe na jirani. Ukitaka kufungua duka lazima muuzie jirani. Yaani hata hizo nguo ulizovaa umemvalia jirani, kwa sababu bila yeye usingekuwa hivyo. Ndio unasema mchungaji, mimi nimejivalia tu. Hamna. Wakati ukiwa chumbani kwako, watu wa kwanza kuwawaza jirani, kwamba atanionaje na nguo hii. Yaani katika watu wanaokufilisi duniani ni huyo jirani. Kwa sababu we imagine kama nyie wote mungekuwa vipofu, mimi ningesumbuka na nguo hizi? Walionisumbua ni nani? Jirani. Na joto lote hili lazima nivae. Lakini mungekuwa vipofu, ningekuwa kifua wazi na punga hewa, wala hakuna mtu angenisumbua. Lakini wanaonisumbua ni nani? Jirani. Ndio maana unapaswa umwambie jirani, nimekuvalia nguo hata usemi nimependeza, kwa sababu hujavaa kwa ajili yako. Ukiwa peke yako chumbani na wewe unajua unavyokuwa, lakini unapotoka kuja kwa jirani lazima ujipange. Wewe hujawahi kuona watu sebuleni anavyohangaika na macho ya jirani? Sebuleni ananunua masofa ya mamilioni, makapeti ya maana, mapicha manini, anapamba. Anayempambia ni nani? Jirani. Ukiingia chumbani ambako jirani haingii, utaona madabwada, utaona mambo ya ajabu, kwa sababu jirani haingii. Ndio maana kuna wagonjwa, wachungaji mkisema nataka nikuombee huko huko, anasema hapana, nitakukuta sebuleni. Kwa nini anaogopa kule? Hajakuweka vizuri kwamba macho ya jirani yaone. Na mtu akijenga nyumba, umeziona nyumba nyingi wanapiga lipu huku na kupaka rangi, zunguka nyuma ambako jirani hapiti matofali. Kwa hiyo kitu chochote tunachokifanya, asilimia kubwa lazima jirani ahusike. Ndio maana hakwepeki, yaani huwezi kumkwepa. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa najaribu kuangalia maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu, ukisoma Injili ya Yohana mlango ule wa 3, ukisoma Injili ya nani? Injili ya Yohana mlango ule wa 3, ili ngoja tusome huo mlango uweze kuelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya nani? Mlango wa ngapi? Wa 3. Ukisoma ule mstari wa 3, wale mnaoandika unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza ukashuka, si Biblia ni yako. Soma tu mpaka 15 kwa sababu Biblia ni yako. Lakini mimi nisome ule mstari wa 3 peke yake. Kuna kitu hapa Yesu alikiongea, lakini najaribu kukiangalia kuhusu huyo jirani. Yesu anasema ule mstari wa 3, yani Injili ya Yohana 3 mstari wa ngapi? Wa 3. Anasema Yesu akajibu, yani anamjibu huyo jirani Nikodemu. Anamwambia Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hawezi kuona nini? Ufalme. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme? Mimi hilo sina shida nalo. Kuto kuona ufalme kwa asiyezaliwa mara ya pili ni sawa, kwa sababu huo ufalme aliyeuandaa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama kwa lugha nyingine anasema asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuingia mbinguni, si ndio maana yake? Sasa kama hawezi kuingia mbinguni, mimi sina shida na Kwa sababu mbingu ni yake na ameseti standard yeye na sifa za watu wanaotakiwa kwenda. Kwa hiyo siwezi kumlaumu Yesu kwa sababu sijamsaidia kutengeneza hiyo mbingu na kuiandaa. Kwa hiyo yeye ana uhuru wa kuchagua walio na qualification za kuingia huko. Mimi sina shida. Shida yangu ni hii kwamba kama Yesu anasema wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hawaruhusiwi kuingia huko mbinguni, na mimi Yesu angekuwa hapa physically ningemuuliza. Sasa kwa kuwa yupo spiritual na tunaamini yuko hapa na anatusikia, na yeye pia tunamuuliza hilo la watu kuto kuingia huko kwa kuwa hawajazaliwa mara ya pili ni sawa, lakini swali, kama wewe mbinguni umewazuia wasiozaliwa mara ya pili, umeogopa usumbufu kwamba watakusumbua, kwa hiyo kwa kuwa hutaki usumbufu, hawa ambao hawajazaliwa mara ya pili wasije. Yaani unataka mbinguni kukatulie, hawa ambao hawajazaliwa mara ya pili wasiende, ni sawa. Lakini swali la hawa ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao wewe umewaita wasumbufu, umewazuia kwenda mbinguni, hiyo ni sawa, mbingu ni yako. Lakini swali, sisi sasa unatuachaje na hawa wasumbufu, wewe ambao umewakataa wasiingie mbinguni? Yaani hawa rejected ndio ambao unatuacha sisi tuishi nao. Huoni kama sasa hapa Yesu ni kama, sijui kama mmenielewa. Yaani maana yangu ni hii, mtu anaomba kazi benki, alafu benki wanasema huna sifa kwa kuwa wewe ni mwizi, hatuwezi tukakuajiri, urudi uraiani. Sasa tunawauliza benki, nyie ndio wenye hela, mnapokea kutoka saa 2 mpaka mnasema sasa zinatosha, tuonane kesho. Yaani hela mnazo, mnazuia huyu mwizi msimwajiri ili hawa anachukua kidogo kidogo kwa kuwa mnazo nyingi. Mmetusukumia sisi uraiani ambako hatuna hela. Hivi huyu mtu sisi tunaishije naye?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.